Tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, tukakubaliana ya kwamba, na mimi nataka nijue watu wa Uriri kama mnakubaliana na sisi. Sisi tumesema na Raila Odinga hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote watembee pamoja, tuweze kushughulika na mambo ya development ama mambo ya maendeleo. Siasa ingoje kwanza. Siasa wananchi wanajua vile ya kupiga kura 2027. Ni kweli ama si kweli? Si kura iko 2027? Si kila kiongozi ataenda na scorecard yake? Yule amefanya kazi si mnamwambia aendelee? Yule hajafanya kazi si anaenda kulima ama anaenda kuvua samaki? Kwani iko shida wapi? Lakini kwa sasa tuungane sisi wote kama viongozi, tufanye mambo ya maendeleo, tujenge soko kama hii, wakulima wetu wapate mahali ya kuuza mazao yao, tujenge barabara, wananchi wapate uchukuzi, usafiri, wazalishe uchumi, tuunganishe stima, tuondoe giza, Kenya isonge mbele, na tusomeshe watoto wetu, na tuhakikisha kwamba mambo ya afya ni ile program ya SHA ambayo kila mtu anasajiliwa, ili tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anauza mali yake ama anauza shamba yake kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali yote isimamiwe na bima ambayo tumeweka ya serikali. Oria hoye! Uriri hoye! Migori hoye! Mnakubaliana na mimi na baba, jameni, tuendelee na maendeleo? Mnasema tuendelee na maendeleo? Tujenge masoko, tujenge barabara, tujenge stima, tusomeshe watoto, tufanye uvuvi, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono, wale wanakubaliana na mimi. Very good. Bas, wale majamaa, wale mashamaa, mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya Wakenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana. Kwa sababu, ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote. Ati mpango yao ni Ruto must go. Na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa. Ati manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze. My friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara tunajenga. Mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango na taratibu ya afya ya Taifa Care na mambo ya universal health coverage. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Sijui kama tunaelewana jameni. Migori hoye! Migori hoye! Uriri hoye! Oria hoye! Wacha nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko atusalimie.